Ukweli ni kwamba ulimwengu wa Kidigitali na innovations ambazo zinaendelea kufanyika kila siku duniani na sisi kama sehemu ya dunia tunapaswa kwenda nazo na kuzibeba kulingana na mahitaji yetu. Hatukatai, zipo changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika matumizi, ubunifu na namna ya uwasilishaji wa taarifa katika ulimwengu wa mitandao na katika platforms mbalimbali. Lakini sasa namna ya kukabiliana nazo tunatofautiana. Sababu viongozi wanapotuambia kwamba kuna maudhui yasiyofaa, kwa hiyo namna nzuri ya kukabiliana na hayo maudhui yasiyofaa ni kuifunga mitandao. Na sisi bahati mbaya tunaamini kwa sababu amesema kiongozi basi ni jambo sahihi, tunapiga makofi. Mi nafikiri sio sawa. Kuna namna ambayo Watanzania tunapaswa kuwa na utaratibu wa tofauti wa kuweza kukabiliana hoja kwa hoja na kuwakabili watu bila kujali ni kiongozi ama ni raia, lakini kupinga hoja yake. Kwa mfano leo tunataka kuifunga X kwa sababu kuna hizo taarifa kwamba kuna maudhui ya ngono na maudhui yasiyofaa ambayo ni kinyume na maadili ya Kitanzania. Lakini kuna mitandao mingapi ambayo inaweza kuwa na changamoto za kimaadili ambazo tunaweza kufikiria kuifunga? Kwa sababu je, na pia swala la msingi, kuifunga inaweza kuwa suluhisho? Hawa watumiaji wa mtandao kwa mfano wa X ndio watumiaji wa mtandao wa mitandao mingine. Kwa hiyo kama huyu, kwa sababu sisi kama nchi hatujajitenga na ulimwengu. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuweka maudhui ya mtandao, maudhui ya ngono kwenye mtandao wa X, ukiifunga X atapeleka maudhui kwenye Facebook, utaifunga? Utapeleka maudhui kwenye Instagram, utaifunga? Utapeleka maudhui kwenye YouTube. Kwa hiyo bado ana uwanda mpana. Sasa mimi sidhani kama ni sahihi kufikiri kwamba njia sahihi ya kukabiliana na maudhui ambayo hayafai ni kufunga mtandao. Mimi bado siamini. Hata kama aliyesema ni kiongozi, anapaswa kupingwa kwa hoja, na kuna namna nyingi za kusaidia kuweza kukabiliana na maudhui yasiyofaa katika mitandao bila kuifunga, bila kuifungia. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina sheria kali sana ya mitandao, the Cybercrime Act of 2016. Pamoja na mambo mengine, inatoa adhabu kali sana kwa watu wanaoweka maudhui yenye viashiria vya ngono mitandaoni. Sasa sheria ile ikiweza kufanyiwa kazi, inaweza kusaidia kupunguza ama kukomesha kuona kwamba watu wanaoweka maudhui ya ngono mitandaoni wanachukuliwa hatua za kisheria bila kuathiri watumiaji wengine wa hiyo mitandao. Lakini kusema kwamba tunafikiria kuufunga mtandao kwa sababu kuna maudhui ambayo ni ya ngono au maudhui yasiyofaa ni kutumia vibaya, matumizi mabaya ya ubongo. Na tuna viongozi wengi sana ambao wanatumia vibaya sana ubongo zao, kwa sababu wanafikiri wakiwa viongozi wakishatoa maelekezo basi yanapaswa kupigiwa makofi na kila mtu.